Mimi nimepata taarifa kutoka vyombo vya habari kwamba Mheshimiwa Mbowe amekamatwa, amewekwa mahabusu. Sasa nimeshtuka, mimi ni mwenyekiti wa Tanzania Center for Democracy, chama taasisi ambayo inawaunganisha vyama vyote vyenye wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwemo CCM. Nimeshtushwa kwa sababu Mbowe alikuwa yuko katika kamati za bunge. Hivi sasa ni wakati wa bajeti na wabunge wako katika kamati mbalimbali. Lakini pia Mbowe ni kiongozi rasmi wa upinzani ndani ya bunge, ndiyo waziri mkuu kivuli katika bunge hili. Kwa hiyo anakuwa na majukumu makubwa ya kujiandaa kuweza kujenga hoja ya kuweza kutoa bajeti mbadala, bajeti itakaposomwa siku ya tarehe 8 Jumatano mwaka huu. Kwa hiyo kumweka katika misukosuko ya kumweka ndani ni kuiminya demokrasia. Demokrasia yetu bado ni changa, haina mashiko mazuri, hatuna tume huru ya uchaguzi, hatuna uhuru mzuri wa bunge kuweza kudhibiti serikali. Lakini hili linaongeza tatizo hilo, kwa sababu badala ya wabunge kujiandaa katika kuweza kuweka bajeti vizuri na kuipeleka ndani ya bunge, wanakuwa wamo ndani. Na si yeye tu, nimeambiwa pia hata nani Zitto pia amekamatwa Singida, lakini pia Magdalena Sakaya ana zaidi ya wiki moja hivi sasa yuko ndani katika gereza la Urambo. Kwa hiyo unakuwa panakuwa na utaratibu wa kutowaheshimu wabunge wa vyama vya upinzani, kuweza kuwaweka ndani wakati wowote. Hawana heshima, hawana ulinzi. Na ninasikitika pia kwamba spika mpaka hivi sasa, pamoja na kupata hizi taarifa za wabunge wake kuwa wamewekwa ndani, hajatoa kauli nzito ya kusema kwamba hii ni kuingilia utendaji wa kazi za bunge na kulinyima uhuru bunge kufanya kazi zake.
Labda nyie TCD mnatarajia kufanya nini sasa, kwa sababu wabunge wa upinzani wamekamatwa?
Naam. Barabara. Sisi kama TCD na mimi kama mwenyekiti nahitaji kwamba tuweze kuitisha kikao tuweze kutoa kauli nzito katika hili, na kwamba kwa kweli nilikuwa nahitaji nani Rais Kikwete aweze kutazama, hii ni awamu yake ya mwisho, yeye aweze kujijenga katika alau kujenga misingi ya demokrasia. Katika hali hii ya vyombo vya dola kuwa vinawakamata wabunge na kuwaweka ndani, hatujengi misingi mizuri ya demokrasia. Hatuwezi kuwa na mchakato mzuri wa kuleta mabadiliko ya katiba ikiwa tayari katika kipindi hiki viongozi wabunge waliochaguliwa ambao wamo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anatambuliwa rasmi kuwa ni kiongozi wa kambi ya upinzani rasmi, anawekwa ndani kwa sababu tu alikuwa katika shughuli za kazi za bunge.
Lakini ukijaribu kuangalia karibia wote waliokamatwa wamevunja sheria.
Naam.
Hauoni kwamba upinzani hamfuati sheria mpaka kufikia hatua kukamatwa?
Hamna kuvunja sheria, hamna kuvunja sheria. Kwanza kesi ya msingi, chanzo cha tatizo hili ni kwamba ni maandamano ya Arusha kwa swala la Mheshimiwa Mbowe. Maandamano ya Arusha kwanza yaliruhusiwa, alafu yakavunjwa ama yakasitishwa dakika za mwisho. Mbowe alikamatwa, alikuwa yuko barabarani katika maandamano ambayo waliyatolea taarifa. Kwa hiyo kwanza ni kesi ya kisiasa, sio kesi ya jinai, sio kesi ya makosa ya jinai, kwa kweli ni kosa la kisiasa. Pili, Magdalena Sakaya amekwenda katika sehemu ya Urambo kwa sababu wananchi wamekamatwa na mifugo yao, wamepigwa, wamewekwa ndani. Kaenda kuuliza kipi kimetokea huko, kaenda amekamatwa. Mheshimiwa nani katika Zitto Kabwe alikuwa na mkutano upande wa nani Singida, mkutano wa hadhara. Sasa mkutano wa hadhara nilivyosoma katika gazeti wanamtuhumu kuwa kazidisha zaidi ya saa 12. Saa 12 Singida bado jua limetoka kabisa. Tumia busara. Mheshimiwa Kikwete ameenda katika mikutano mingine mpaka saa 2 usiku. Mbona hakukamatwa? Mtumie busara. Kwa nini unamkamata mtu kwa kuongeza dakika 10 dakika 15 kwenye mkutano wa hadhara?
Wakati jua bado lipo, unasema unamweka ndani mbunge, eh? Hiyo ni mambo ambayo wanatumia hisia za kisiasa kuweza kuchukua majukumu kama haya. Hapa pana wizi wa mabilioni mpaka hivi sasa, majizi ya EPA, eh? Kagoda Agriculture hajakamatwa mpaka hivi sasa tunazungumza, kaiba mabilioni, eh? Leo mtu ambaye anafanya shughuli za bunge ndani ya viwanja vya bunge, kwa sababu pana kamati ndogo, hakuweza kuhudhuria mahakamani. Sasa hapo ndio mnajua sheria inachukua mkondo wake, lakini hao wanaoiba mabilioni ya fedha za umma wanaachiwa, wako huru, wanatamba. Nchi yetu haina haki, na kwa kweli inatubidi tudai haki sawa kwa wananchi wote na bunge liwe na uhuru. Na kwa kweli nasikitika sana spika hajalizungumzia swala
Inaonekana vyama vikuu vya upinzani Chadema pamoja na chama cha CUF hapa Tanzania, mbunge wenu ndio umekamatwa. Sasa kwa upande wenu upinzani, mnatarajia kufanya nini?
hili. Tunaendelea kuzungumza, kushiriki kwa pamoja na kuweza kutazama hatua gani za kisiasa tuweze kuzichukua. Sisi kwa upande wa Magdalena Sakaya tulishapanga kuwa na maandamano siku ya Jumapili tarehe 13, 12, 13, 12, siku ya Jumapili tunampokea na kuja Dar es Salaam hapa, tutafanya maandamano makubwa na kufanya mkutano wa hadhara katika viwanja vya Bakhresa. Hii ilikuwa ni tumelipanga hili kwa sababu yeye amekamatwa karibuni zaidi ya siku 10 zilizopita. Sasa hili la Mheshimiwa Mbowe itabidi tuweze kuwasiliana tujue ni lipi la kufanya.
Nadhani kuna agenda ya siri yoyote dhidi ya vyama vikuu vya upinzani hapa Tanzania?
Kwa dalili zinavyoonyesha, hizo ndio dalili zinazoonyesha kwamba inakuwa kama vile upinzani unahitaji unasakamwa basi.